Na sasa tuelekee katika taarifa ambapo baadhi ya wafanyikazi wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Garissa wameandamana kushinikiza usimamizi wa chuo hicho kulipa mishahara yao ya miezi 9 ambayo imechelewa hadi kufikia sasa.
Naam, wafanyikazi hao wameshtumu usimamizi wa chuo hicho kwa kuwatelekeza kiasi kuwa wengi wao wameshindwa kugharamia masomo ya watoto wao sawa na majukumu ya kinyumbani.
Hata hivyo, mkuu wa chuo hicho Peter Mugochi akiongea kwa njia ya simu alisema kuwa serikali ilipunguza ruzuku iliyokuwa ikitolewa kufuatia kupungua kwa idadi ya wanafunzi chuoni humo kutoka zaidi ya 600 hadi 44 peke yake.
Alisema huenda chuo hicho kikawapiga kalamu wafanyikazi 31.
Mpaka wa leo hakuna kitu wamelipwa, na mtu ako nyumbani na anaambiwa wewe ulikuwa umefanya kazi kwa serikali miaka 20. Sasa itamsaidia nini ile miaka 20 yake ambayo alifanya kazi ya serikali? Tunaomba, tunalilia kwa rais, shida ya Garissa Teachers College, kama hakuna wanafunzi na wanaona college haiwezi endelea, afadhali ifungwe na sisi tupewe gratuity yetu twende zetu.
Ile shida yetu sisi tunaongea ni njaa, ni shida ya mshahara miezi 9. Sasa sijui, sasa tunalalamika sana, tumegonga kila mlango.
Shida imeanzia kuna pesa ya inaitwa loan. Loan ndio wamebeba principal ya hii college, amejenga staff quarters, amejenga hiyo wall, na hiyo nini inakatwa kwa hiyo KCB, wanakata mishahara yetu.
Na sasa ile shida yenye tunaona hapa imezidi na iko juu. Tuko na watoto wanasoma, na hao watoto wananitegemea, na hao watoto wanategemewa na mashule. Tumbo inawategemea, shule inawategemea, na hata Red B inawatutegemea.
Namna tukiendelea kukupasha tu baadhi ya vidokezo.